Ni tarehe mosi ya mwezi wa pili 2022, siku ambayo rasmi daraja la Tanzanite limeanza kutumika. Hivyo basi magari, bodaboda, bajaji, lakini pia hata wanaotembea kwa miguu rasmi wamekuwa wakionekana kupendezesha barabara hii ambayo ina daraja juu yake. Wengi walikuwa wanasubiri kwa hamu na wengi walikuwa wanatamani kuona itakuwaje. Hatimaye rasmi leo imetimia. Ni daraja ambalo limegharimu zaidi ya bilioni 243, na leo rasmi kuna kitu kizuri tumekipata ambacho tunajivunia wa Tanzania. Kuna mengi inawezekana huyafahamu ama pia huyajui kuhusiana na daraja hili. Ni muda sasa wa kuyafahamu kiundani kuhusiana na yale yote ambayo yanapatikana darajani hapa. Mimi ni Saleh Classic, nyuma ya kamera yuko Wanda Kidi ambaye tunakuletea update zote kutokea hapa darajani. Wengi tunalifahamu kwa sasa kama daraja la Tanzanite. Endelea kuiangalia Bona TV. Kitu ambacho haukifahamu sasa mimi nataka nikufahamishe. Moja kati ya kitu ambacho kinapatikana katika daraja hili, kati kati ya daraja kuna alama ya mwenge ambayo ukiwa unatokea upande wa Aga Khan Hospitali utakutana nayo, lakini pia ukiwa unatokea maeneo ya upande wa Coco Beach utakutana nayo. Kwenye moja ya barabara ambayo inapatikana kwenye daraja hili la Tanzanite ni sehemu ambayo ni special kwa wapita kwa miguu. Upande wa kushoto ipo na upande wa kulia ipo. Lakini sasa wale ambao leo wamefanikiwa kupita kwenye barabara hii ya watembea kwa miguu, niko na ndugu yangu hapa. Mambo, uko poa?
Safi, niko poa.
Leo nakuona kwenye daraja la Tanzanite. Uko hapa umekuja kuenjoy ili kuona daraja linaendeleaje, ama una safari zako binafsi?
Nikuja kuliangalia kwa siku ya leo jinsi ilivyo. Kwa siku nyingine nitakuja kupita mpaka ng'ambo kule, maana leo sijaishia, yani nimetokea hivi na nimeishia kati hapa, afu narudi zangu hivi.
Naye alikwambia kwamba leo daraja limeanza rasmi kufanya kazi?
Kwenye vyombo vya habari nilikuwa nasikia. Nilikuwa nasikia kama leo siku ya tarehe 1 itazinduliwa, na mimi ndo nikaja kuliangalia.
Before ya leo ushai kupita labda ama ushai kuona kwa mbali ili daraja ambalo lilikuwa wakati kipindi linajengwa?
Bado leo siku ya kwanza.
Umetokea wapi nyumbani unapoishi?
Hapa Magomeni, Mapipa.
Magomeni. Kwa hiyo Magomeni tu huku kwa kuja kuangalia tu daraja.
Yeah.
Kipi ambacho unatamani ukiozungumza ambaye anatuangalia hajafika hapa darajani uweze kumhamasisha?
Na yani watu wa kama weekend, siku za weekend waje na kuliangalia vizuri, kama Jumamosi, Jumapili waje kuangalia kama uwezekano kupita mpaka ng'ambo kule wafike.
Sawa. Bosi vipi?
Ah, safi kama kawa.
Kama kawa. Umesimama unaangalia daraja.
Ah, ili hatari sio poa.
Eti umetembea wapi mpaka wapi?
Hapa ndo nilikuwa naingia hapa naanza kuliangalia, lakini kiu yangu nifike mpaka kwenye mnara ambao una mwenge kule ni uone vizuri.
Umetoka wapi? Nyumbani ni wapi?
Mimi natoka Tandale.
Tandale.
Yeah.
Kwa ajili ya kuangalia daraja, au sio?
Yeah.
Ulipofika daraja unalionaje?
Hili daraja ni la kisasa sana, hili daraja ni zuri aise. Yaani wewe utamani hata kuondoka, unapenda muda wote uliangalie tu.
Eti.
Yeah.
Sawa. Bana, wapita kwa miguu kutoka Magomeni, mwingine katoka Tandale kuja tu kuangalia daraja linafananaje na muonekano wake upo vipi. Baada ya kuzungumza na wapita njia ambao walikuja maalum kwa ajili ya kuliangalia daraja, na sasa tuko na moja kati ya wasimamizi ambao walianza tokea daraja linaanza kujengwa hadi sasa limekamilika. Atatuelezea na kutupa experience kutokana na walivyoanza kujenga hadi sasa, na mengi ambayo hatuyafahamu kuhusiana na daraja tutaweza kuyafahamu kwa uchache. Habari yako ndugu yangu?
Nzuri, ni mtangazaji.
Labda kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa James Lazaro, ni mmoja msimamizi katika ujenzi wa daraja hili la Tanzanite.
Sawa. Labda kwa uchache tu, daraja limetumia muda gani tokea kuanza kujengwa hadi limekamilika na lilianza tarehe gani, mwezi gani?
Daraja limetumia miaka mitatu. Ujenzi tumeanza tarehe 20 mwezi wa 12 2018. Ndio, kwa ni miaka mitatu. Ndio.
Sawa. Daraja limegharimu labda kwa unavyoelewa ni takriban labda shilingi ngapi za Kitanzania?
Bilioni 240. Daraja limegharimu bilioni 240.
Milioni 240.
Ndio.
Sawa. Labda changamoto, kwa sababu kila kwenye kazi ya kukosa changamoto. Changamoto ambazo tokea mnaanza hadi leo linakamilika, wapi ilikuwa ni changamoto zaidi?
Changamoto ni changamoto za kawaida, hakuna changamoto yote kubwa kwa sababu kampuni yetu sisi ambao ndo wanahusika na ujenzi wa daraja hili nadhani ni kampuni moja kubwa, na I think kwamba kwenye nchi yetu ya Tanzania hii ni kazi yao ya pili Ujenzi wa daraja, kwa sababu wao ndio wamehusika na ujenzi wa daraja la Kigamboni. Ndio, kwa hiyo changamoto ilikuwa ni za kawaida tu, hakukuwa na changamoto kubwa sana, na tuseme huku kulikuwa kuna opportunity kidogo ya maji kuhama tofauti na daraja la Kigamboni kule ambapo maji yalikuwa hayahami kabisa. Ndio.
Sawa. Sawa, umesema waliojenga daraja la Kigamboni na hili ni sawa. Utofauti wa daraja la Kigamboni na utofauti wa daraja hili ni upi?
Utofauti wa daraja la ile hapa na daraja la Kigamboni yametofautiana katika sehemu mbili. Daraja la Kigamboni ni pana zaidi, sababu daraja la Kigamboni ni njia 6 na daraja hili ni njia 4. Ijapokuwa katika urefu zimetofautiana, ili ni refu kuliko daraja la Kigamboni.
Labda kuna mtu pengine haelewi, gari ambazo zinaruhusiwa kupita hapa ni gari tu private ama gari zote, bodaboda, daladala na kila kitu?
Hapa gari zinaruhusiwa, gari zote. Hapa hakuna gari yote ambayo hairuhusiwi kupita. Gari zote za uzito wote ule zinaruhusiwa kupita. Ndio.
Kwenye daraja kuna alama ya mwenge ambayo tunaiona. Hii alama ya mwenge labda ni nembo tu ama ni mwenge ambao utakuwa labda utawaka baadaye?
Huu ni mwenge ambao utakuwa unawaka baadaye na ni mwenge ambao utawaka. Nadhani kama ukipita nyakati za usiku hapa utaona mwenge ukiwa unawaka. Ijapokuwa kwamba daraja hili bado halijazinduliwa rasmi, ijapokuwa juzi Mheshimiwa Waziri alikuja hapa akasema kwamba kuanzia tarehe 1 mwezi wa pili Februari daraja lianze kutumika, ijapokuwa itaandaliwa event ya rais ya kuja kuzindua rasmi. Kwa hiyo hapa kuna matengenezo madogo madogo bado yataendelea. Nadhani baada ya hapo atakuja rais kuja kuzindua rasmi, ambapo na baada ya hapo sasa ndio mwenge ule utakamilika rasmi kuwaka moja kwa moja.
Kuna mtu pengine akawa anajiuliza kwamba ni daraja ambalo usiku linawaka taa, ni taa ambazo ikifika usiku kuna mtu anawasha ama ni taa ambazo automatic zenyewe zinakuwa zinajiwasha?
Hizi ni mataa ambayo ni automatic, zinajiwasha na zinajizima. Yaani zimesetiwa kwamba saa 12:40 zinawaka na saa 11:40 asubuhi inajizima.
Labda kitu ambacho hatukifahamu ama kitu ambacho kipo kwenye daraja, labda tuseme kama tumeona mwenge lakini kuna kitu kingine pengine hatukifahamu kipo kwenye daraja. Hebu tueleze ni nini na nini kipo.
Nadhani labda ni tofauti na kitu ambacho labda hakifahamiki. Kuna ukiacha hizi taa ambazo zinaonekana huku juu, kuna taa zingine ambazo zipo pembeni ambapo labda kusema mtu ambaye anapita juu hawezi kuona, ambapo sasa hizo zimeongezea urembo kama watu ambao wanapita pembeni kule kwa pembeni, labda aidha kule barabara ya kule au huku kwenye nani huku kwenye watu kwenye meli kule wanaona uzuri wa daraja unapomeremeta, ambapo kwa mtu ambaye anapita huku juu hawezi kuona.
Daraja la Kigamboni ukipita na gari kuna malipo ambayo yanafanyika pale. Labda kwenye daraja hili ni sawa kama vile labda kuna malipo sehemu ama ni free?
Hapana, kwa maelezo ya serikali kwamba daraja hili hapa litakuwa ni free, hakutakuwa na malipo ya aina yoyote. Ndio.
Kuna mtu labda pia hajafika kwenye daraja hili, maybe una kipi cha kumshawishi aje hata kuangalia, kama ambavyo tumeona baadhi ya watu wengi wamefika hapa kuja kuangalia daraja?
Cha kuwashawishi tu ni kwamba waje watembelee, waje waone kazi nzuri iliyofanyika katika nchi yao, kwa sababu madaraja kama sana sana tulikuwa tunaona katika nchi za wenzetu, labda katika wengine kwenye movie, lakini sasa inapofikia sehemu kwamba wanaona mradi kama huu upo katika nchi yako, ni kitu mojawapo ya kujivunia. Umeshaona eh? Kwa hiyo tunachokaribisha watu wengi waje waone uzuri wa daraja lao, waone kwamba kodi zao ambao walikuwa kodi zao kwamba zimepita sehemu gani na imefanyika katika kazi gani, kwa sababu inapendeza zaidi, ni daraja zuri sana.
Ni daraja ambalo liko juu ya bahari na maji yanajaa na maji pia yanatoka. Changamoto ilikuwa inakuja wapi kipindi ambacho mmeanza chini kabisa alafu ndo maji yanajaa, maji yanatoka? Yaani ilikuwa kunatumika njia ipi mpaka kuweza kusimamisha na kila kitu kikakaa sawa?
Changamoto kubwa ambayo nadhani ilikuwepo mwanzo kabisa ile, kuna baadhi ya kwenye nguzo kule, kuna baadhi chemchemi zilikuwa korofi sana. Yaani zilikuwa korofi sana wanapozungushia ile sheet file zile kwa ajili ya kuzuia maji, kwa ajili ya kuchimba nguzo. Kuna sehemu ambazo zilikuwa zina chemchemi kali sana. Yaani watu mnaweza mkawa mnafanya kazi mkaizungushia sheet pile zile, lakini kesho yake asubuhi ikaibuka chemchemi kubwa ambayo inaweza ikachukua hata wiki 2 mpaka wiki 3 kuidhibiti ile chemchemi. Yaani ni mojawapo ya changamoto ambazo tulizipata hapa kwenye ujenzi wa daraja.
Na mlikuwa mnajenga daraja kipindi ambacho maji yametoka.
Hapana, daraja linajengwa muda wote. Daraja linajengwa muda ambao maji yametoka na muda ambao maji yapo. Na daraja linajengwa masaa 24 usiku na mchana.
Huwa daraja ni zuri, lakini inawezekana kuna muda ukitaka ulifaidi vizuri, hiyo time ikifika ndo utauona uzuri wa hii daraja ambalo limeanza kufanya kazi leo. Time gani haswa mtu kama akitaka kuja basi ataenjoy zaidi?
Jioni, tuseme muda jioni ndio daraja itakuwa zuri zaidi. Jioni, na kama kuna muda mwingine labda anaweza kaja usiku, anaweza kaenjoy zaidi.